Mwanangu alisimama usiku kitandani wima, kama hilo gauni umesahau wachawi. Na nikiingia mle nikifanyiwa vipimo naambiwa mama hamna. Ake kila siku hili jina liko kinywani, kila linalonikuta nyumbani namwita Kuhani Musa. Hii kanisa sio la mchezo jamani. Ukija ovyo hapa unapasuka. Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Sada Lukos.
Saida Lucos.
Sada Lukosi.
Saada Lucos. Karibu sana mama.
Asante, nashukuru. Mimi waumini wenzangu nilikuja hapa nina changamoto nyingi nyingi sana, lakini nashukuru hii madhabahu ya Yehova Nisi imenisaidia sana kupitia kuhani Musa. Na kwa siku moja nimesikiliza redio. Baada ya kusikiliza redio nikawa nimepiga simu huku. Baada ya kupiga simu nikapata jibu. Asubuhi nilipojibiwa kwamba nije, nikafika hapo kijiweni, kuja hapa moja kwa moja nikapokelewa vizuri sana. Nashukuru sana sana sana. Nikaja hapa nikakaa nikajumuika na wenzangu. Lakini baada ya misa kuisha, nilichoshangaa Kuhani Musa aliponikuta mimi akashangaa sana. Mama, mbona umefanywa hivi? Nikawa najiuliza kwa nini. Akaniambia mama, umerogwa sana sana sana. Basi hapo nikapigwa butwa. Lakini akaniambia njoo Alhamisi ili nikuone. Nikashukuru. Siku ya Alhamisi nilipokuja nikaingia ofisini mwake, nikaelekezwa jinsi ya kufanya. Akaniona akaniambia mbona unatembea na roho za mauti? Bado nikawa nashangaa, jamani, roho za mauti tena mimi, watu walishakufa kitambo, leo nimepataje hizi roho za mauti? Nikawa naona ajabu sana. Nikamwambia unajua Kuhani Musa, mimi kila ninachofanya hakifanikiwi. Nilitaka kujenga lakini matokeo yake sikuweza, nikashindwa. Mara ya pili nikaondoka huko nikotaka kujenga, nikarudi hapa Dar. Napo pia nikajaribu kujenga lakini pia nikashindwa. Nikawa nimefika sehemu nikakwama kabisa. Sasa nikawa najiuliza kuna nini kinatendeka? Lakini nilipofika hapa madhabahuni, Kuhani Musa alinielekeza jinsi ya kufanya, nikafuata yale maelekezo. Sasa kilichotokea hapo nyumbani asubuhi yangu baada ya maelekezo kama wiki moja, binti yangu anatoka nje ghafla akakutana na gauni kubwa. Sasa akaniuliza, mama, gauni la nani? Gauni la wapangaji ama la watu gani? Nikasema mimi hata silijui. Nikatembezwa vyumba vyote nyumba nzima. Kila mtu anasema sio gauni langu, sio gauni langu. Nikaja hapa kwa Kuhani Musa, akaniambia mama, hilo gauni umesahau wachawi. Nikasema asante Mungu na kushukuru Bwana Yesu wa Yehova Nisi. Baada ya hapo
Walipata kipigo na nguo wakaacha. Hebu tumpigie Yesu makofi mengi. Usicheze na Yesu.
Baada ya hapo nikakumbuka na mjukuu wangu nikaja naye hapa. Naye pia akaniambia, huyu mtoto mbona halali ndani? Nikashangaa, halali ndani kivipi? Akaniambia halali ndani kabisa. Akanipa tena maelekezo, nikachukua ile mafuta tena nikaanza kumpa huyu kijana. Tayari siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwanangu alisimama usiku kitandani wima, kaamka kaloa mwili mzima. Nikamwangalia, tukasimama mikono kanyosha juu angani. Baadaye akaruka. Mimi mwenyewe pia nikaanza kuogopa. Ni nini kinatendeka hapa? Alivyoruka akafika mlangoni, nataka kufungua mlango lakini anashindwa. Nikamuuliza, wewe unaenda wapi wenzi? Akaniambia, bibi, angalia huyu mtu ananiambia yeye tuondoke humu ndani. Bilia chaoni akarudi, akaniambia, bibi, huyu mtu ananiambia mbona hii nyumba mbaya? Tuondoke, tuhame kabisa katika nyumba hii. Hii nyumba sio ya kwetu, haitufai. Nikasema ni nini hiki? Nikarudi hapa kwa Kuhani Musa. Nilikuwa nikimsumbua kihivyo. Akaniambia, sikiliza mama, nyumba ile tayari wanaiona ya moto. Nikasema ni kweli, nyumba ishakuwa ya moto. Sasa yule mtu ambaye aliniambia Kuhani Musa kwamba ananifuatilia na ambaye kanisababishia yote hayo, ndio akaniambia huyu mtoto. Nikamuuliza kesho yake, yule mtu ambaye unasema akakufuata akakwambia twende ni yukoje? Akaniambia, bibi, nyumba ya mwisho kabisa kule. Nikakumbuka ni yule Kuhani Musa aliniambia ni fulani, na ndio huyo ambaye alimfuata. Umeona jambo la kushangaza hili jamani. Hii kanisa sio la mchezo jamani. Ukija ovyo hapa unapasuka halisi. Unaona? Basi akaniambia ni Kuhani Musa kwamba ni fulani, na ndio alimfuata huyu mtoto usiku wa manane. Naona waumini wenzangu, balaa lililopo kwa wachawi sio dogo, ni kubwa. Jamani, baada ya hapo
Chapa mikono, chapa mikono, chapa mikono.
Baada ya hapo tena tumeenda.
Unajua ukiingia pale kwangu unaweza ukapata neema. Yesu akaniambia nikutajie ni nani anayefanya hizi shughuli. Sasa ninyi huwa hamunielewaji. Sasa si mpaka vikatokee nyumbani mwenu? Na huyu Mungu wetu tunayemtumikia huwa hajifichi. Anachoniambia mimi lazima akithibitishe kwenye nyumba yako, kwa maisha yako, kwa njia yoyote. Au usipoitika hayo makofi, hayo ni makofi ya wa marehemu. Piga makofi ya watu walio hai mbele za Bwana.
Sasa kitu kingine, mimi nilikuwa naumwa, nasumbuliwa sana. Yaani kiuno hiki nilikuwa hata siwezi, yaani nikitembea tu hapa na pale ni kazi kwangu. Nikienda Muhimbili nilikuwa nafika mpaka nifike Moi, nasimama vituo 6. Naenda hapa na pale nasimama. Nikifanyiwa vipimo naambiwa mama hamna kitu. Kila siku ikawa hamna kitu. Lakini Kuhani Musa nikuja hapa akaniambia kuna kitu wamekuweka hizo spiders, sio ugonjwa wenyewe huu. Na kweli jamani, na hapa nikiniambia niruke naruka. Jinsi nilivyopona, yani ni mzima. Nimekuwa mzima mzima mzima. Nyumbani kwangu nina bustani. Saa hizi nikienda nina kolega na ile chembe na jembe na ninafanya kazi zangu vizuri, namaliza narudi ndani. Nashangaa jamani. Kanisa hili jamani, haleluya haleluya wapendwa. Jamani. Hapa kwa Kuhani Musa sio pa kuchezea chezea. Hapa ukija vibaya unatembelea tumbo. Nawaambia kweli. Acheni, acheni kabisa. Sasa jambo lingine sasa kubwa zaidi, mimi siku ile tulikanyaga mafuta siku ya kwanza hapa. Kuhani Musa akasema kachukueni mafuta pale. Nikakanyaga mafuta, nikaenda chukua mafuta kwenye kichupa. Nilipaka mpaka watoto wachanga wale mle ndani, nilipita na wapaka miguu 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 wote. Nikaja kijana wangu anakimbia kimbia, nikamwambia vua viatu nikupake nani mafuta. Huwezi amini kilichotokea. Saa 4 haikufika, kijana wangu kaokota 800,000. Hajawahi kuokota hata shilingi 20. Hata shilingi 20,000 hajawahi kuokota. Nashukuru kwa kweli, nashukuru madhabahu ya Yehova Nisi, nashukuru sana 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 sana. Namshukuru sana Kuhani Musa. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu marefu sana, ili wote